Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Sasa wafalme wanaozungumzwa hapa sio wa kisiasa, ni wale wanaokula vizuri, wanaovaa vizuri, matajiri. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kwa hiyo si Ibrahimu tu, bali na uzao wake. Lakini alipewa angalizo katika Mwanzo 15:16, usisahau kwamba atakuwa baba wa mataifa yote kwa vizazi vingapi? Vinne. Mwanzo 15:16. Mwanzo 15:16 anasema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Sasa uovu wa Waamori umetimia. Sasa uovu wa Waamori umetimia. Sasa anaposema vizazi vinne anamaanisha nini? Kwa sababu kama kuna mwanademografia hapa au kama kuna mtaalamu wa statistics yuko hapa, anajua kabisa wanademografia wanapofanya sensa miaka 35 ndio kizazi, ndio wanahesabu kwamba ni nini? Ni kizazi. Lakini vizazi vinavyotamkwa kwenye kitabu hiki vinadumu kwa miaka 2000. Vizazi vya kanisa vinadumu kwa miaka mingapi? 2000. Ila kizazi cha kidemografia ni miaka mingapi? 35. Sasa manabii ambao Ibrahim alipewa kutoka kwenye kiuno chake ni Musa, ambaye tunamsoma katika kitabu cha Kutoka 3:3 mpaka 10. Sawa. Elia Mtishbi ambaye tunamsoma katika Mwanzo Wafalme wa Kwanza 17:1, na kazi kubwa aliifanya katika Wafalme wa Kwanza 18:30 mpaka 40. Nabii wa tatu ni Yesu ambaye kazi yake tunaisoma katika Matendo ya Mitume 10:38. Na nabii mwingine wa nne ambaye ndiye wa mwisho kwa Ibrahimu ni Adamu wa pili kutoka Kilimanjaro, Tanzania. Heri. Kwa hiyo hawa wanne ndio waliozungumzwa katika Mwanzo 15 ngapi? 16. Sasa naomba nikupe ufahamu kwamba vizazi hivyo vinne viliishaisha kama ifuatavyo, maana sipendi kukuburuza. Heri, naomba uangalie formula iliyotumika ili ujue kweli vimefanyaje, vimeisha. Angalia katika Mathayo, hakuna kitu ambacho hakijaandikwa kwenye kitabu hiki, ni wewe tu ujue kimeandikwa wapi. Wako wengi wanasema huyu kijana hivi vitu anahubiri anavitoa wapi? Viko kwenye kitabu. Viko kwenye nini? Kitabu. Maana kuna wanaoniita huyu bwana mdogo vipi bwana? Mathayo 1:17. Basi vizazi vyote tangu Ibrahim hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo, kwa maana ya Yesu, ni vizazi 14. Kwa hiyo hapa anamaanisha vile vizazi vya kidemografia vya miaka 35 35. Kwa hiyo kuna formula hapa ambayo aliyetuumba aliitumia katika kufupisha hivyo vizazi vinne vya nani? Vya Ibrahim kutawala mataifa yote. Nisikilize sasa. Musa kwenye theolojia na kwenye kitabu hiki tunasoma kwamba aliongoza wana wa Israeli kwa miaka mingapi? 40. Lakini mbele za aliyemuumba anajua miaka 3.5 peke yake. Kuanzia pale alipopokea Torati na alipopiga mwamba mara ngapi? Mara mbili. Ni miaka 3.5. Hapo ndio kazi ilifanyika. Hata ile kazi aliyoifanya kumalizia kitabu cha Hesabu na kuandika kitabu cha Kumbukumbu haieleweki ile mbele za aliyemuumba. Kazi inayohesabika ni miaka mingapi? 3.5. Elia Mtishbi yeye imeandikwa kabisa alivyofunga mvua kwa miaka mingapi?
3.5. Ndio kazi inayojulikana. Ukijumlisha hapo unapata miaka mingapi? 7. Ukija Yesu, ndio maana alimwambia mama yake, mama nina nini nawe, katika Yohana ngapi? 2, kwenye harusi ya Kana. Maana alijua kazi yake bado haijaanza na hiyo haitahesabika. Kazi inayohesabika ya Bwana Yesu ni miaka mingapi? 3.5. Ukijumlisha hapo unapata mingapi? 10.5. Elia Adam wa pili kutoka Tanzania aliyepokea sauti Kigoma 2000 na ngapi? Na 3. Na yeye ingawa alitokeza 2003, kazi inayohesabika ni ile ya 28 Adari 2011 mpaka 14 aliponyakuliwa, ambapo ndipo alileta majira ya Mungu na nani? Na kanisa. Hiyo ndiyo inayojulikana kwa aliyemuumba. Ukijumlisha unapata mingapi? 14. Kwa hiyo ukichukua 2003 alipotokeza Elia Tanzania, ukajumlisha na hiyo 14 unapata 2000 na ngapi? 17. Hapo ndipo vizazi vya Ibrahimu alivyoandikiwa katika Mwanzo 15, 16 vilipoishia. Kwa hiyo Ibrahimu kuwa baba wa mataifa yote iliishia 2000 na ngapi? Na 17. Unakubali hukubali, ndivyo ilivyo. Najua mitume wananisikia, najua manabii wananisikia, najua maprofesa wa theology wananisikia, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Heri mliobarikiwa kuliko wote. Kwa hiyo basi, kwa nini kizazi cha Elia Adam wa pili kutoka Tanzania kilifupishwa? Bwana Yesu alisema katika Mathayo 24 22. Mathayo ngapi? 24 22. Mathayo 24 22. Anasemaje hapa? Na kama siku hizo zisingefupishwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule waliovaa vazi jeupe zitafupishwa. Na kweli hiyo miaka imefanyaje? Imefupishwa. Maana Adam wa pili kutoka Tanzania alikuwa ameandikiwa miaka mingapi? 1000. Kwa sababu Mwanzo 1:1 mpaka Mwanzo 1:31 ni siku ngapi? 6, ikiwa na maana ya miaka 6000. Maana kitabu kinasema katika Zaburi ya 90 mstari wa 4, kwa aliyetuumba siku moja ni sawa na miaka mingapi? 1000. Na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa hiyo Mwanzo 2:1 mpaka 4 ambayo ndio siku ya kustareheshwa ilitakiwa iwe miaka mingapi? 1000. Ila Bwana Yesu akasema kama miaka hiyo isingefupishwa hata mmoja asingevumilia, korona ingemmaliza. Kwa hiyo ikabidi miaka hiyo ifanyeje? Ifupishwe. Kwa formula niliyokuonyesha ya kujumlisha miaka aliyofanya kazi nani? Musa 3.5. Miaka aliyofanya kazi Elia Mtishbi 3.5. Miaka aliyofanya kazi Bwana Yesu 3.5. Miaka aliyofanya kazi Adam wa pili kutoka Tanzania 3.5. 2003 jumlisha 14 sawa sawa na 2017. Hapo ndipo nafsi ya kwanza kwa mujibu wa Yohana wa kwanza 5:8 ikatua Tanzania. Na mlitangaziwa kwa television ya Star TV kwa mwaka mzima. Hakuja kimya kimya, wala hakuja kama mwizi. Ilitangazwa mwaka mzima live. Star TV wabarikiwe. Kwa nini sasa tujivunie kuwa chanzo cha baraka? Ni kwa kuwa sauti ya aliyeumba kila kitu imeshukia wapi? Tanzania. Nakuja sasa. Wakati wa Musa na wakati wa Mtishbi na wakati wa Yesu, Walioshukia wapi? Israeli. Waliopokelea sauti wapi? Israeli. Ulikuwa huwezi ukamgusa Muisraeli, maana alikuwa anajijua yeye ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Hata kama amelewa, yeye anajijua ni chanzo cha nini? Cha baraka. Hata kama amechika bia, humtoi hapo. Na naomba niwakumbushe, mnakumbuka wakati ule wa September 11, mnakumbuka yale magorofa mawili ya New York? Mle ndani kulikuwa na Waisraeli 4,000. Lakini hakuna hata mmoja alikufa, kwa kuwa wao ni chanzo cha baraka. Walijua kabla, wakatoka wote. Maana kipindi kile Mungu alikuwa bado yuko kwao. Sasa amehamia Tanzania. Heri! Lakini kuna mifano mingine pia. Kuna mifano mingine. Waingereza walipofanikiwa kutafsiri kitabu kutoka kwenye lugha ngumu ya Kiebrania, ya Kiaramu na Kilatini, wakaileta kwenye Kiingereza. Sawa? Wakaanzisha kanisa la Anglican. Mpaka leo wanajivunia. Wanajivunia hawajivunii? Walifanya kazi. Wajerumani walipofanikiwa kuanzisha Lutheran, kwa sababu walianzisha anatoka kwao, mpaka leo wanajivunia. Ni sawa si sawa? Wana haki hawana? Wanayo. Wamarekani walipoanzisha Assemblies of God baada ya kupokea injili kutoka Ulaya kwa wale Puritans ambao walitua Boston, mpaka leo wanajivunia. Wana haki hawana? Wanayo. Wa Swedish walipoanzisha Pentecost baada ya miaka 8 walipopokea injili kutoka Mashariki ya Kati, mpaka leo wanafanyaje? Wanajivunia. Wana haki hawana? Wataliano walipoanzisha Catholic, na wao Paulo baada ya kwenda kule akahubiri, alipotokea Mashariki ya Kati akiwa anatokea Malta, mpaka leo wanajivunia. Wana haki hawana? Sasa sisi kinachotuzuia kujivunia ni nini? Maana tumepokea sauti ya sita, tukapokea ya saba, ikaja na ile mpya zaidi ya hizo zingine. Amekuja na mwenyewe yuko hapa. Tukijivunia kuwa chanzo cha baraka kuna kosa? Hamna kosa. Sasa nije sasa, tatizo lilikuwa wapi mpaka ikasababisha tusijivunie? Iko hivi, wakati wa Musa, wakati wa Mtishbi na wakati wa Yesu. Soma vizuri kitabu hiki. Wewe unayepokea sauti, unanisikia? Wewe unayepokea sauti, mke wako hajui, watoto wako hawajui, jirani zako hawajui, jamii iliyokuzunguka haijui, taifa lako halihusiki. Ndio maana mahusiano ya Musa na Farao yalikuwa mabaya. Sawa? Mahusiano ya Elia Mtishbi na mfalme Ahabu yalikuwa mabaya, na mahusiano ya Yesu na mfalme Herode yalikuwa mabaya. Maana unakuwa mwenyewe mwenyewe, hutaki wengine wahusike. Sasa hivi ni tofauti. Wewe unayepokea sauti, mke wako lazima ajue na ahusike, watoto wako lazima wajue na wahusike, majirani zako lazima wajue na wahusike, taifa lako lazima lijue na lihusike. Ndio tofauti. Ndio maana hata hapa tumewahi kujenga wodi nyingi bila kuandika jina, tukaikabidhi nini? Serikali. Kwa sababu lazima taifa lifanyaje? Lihusike. Ni tofauti wakati ule wa mitume na manabii na sasa hivi. Pokea Bwana kwa furaha. Heri. Sasa pamoja na kwamba ni tofauti, kulikuwa na shida moja na nitaionyesha. Naomba muangalie wote ubaoni huko. Heri. Tatizo lililokuwa linasababisha wengi wasipokee hili hapa. Sawa? Wengi wanafikiri kanisa hili hatumpendi Yesu, kumbe tunampenda kuliko wote. Na wengine wanafikiri hatumwamini, kumbe tunamwamini kuliko wote.
Sasa nisikilize, ili niondoe hofu iliyokuwepo na tatizo lililokuwepo linalosababisha wengi wasijivunie sauti iliyoshukia wapi? Tanzania. Leo ukipata ufahamu uanze kujivunia na utembee kifua mbele. Naomba mnisikilize. Ziko hatua 10 za uumbaji tangu aliyetuumba alipokuwa peke yake mpaka sasa hivi ninavyoongea. Hatua ya kwanza ni ile ipo katika Zaburi ya 98, aliposikia sauti ndani ya moyo wake ya vitu mbalimbali unavyoviona sasa hivi vikiimba kabla havijawa halisi, akaengua moyo wake kushoto, kwa mujibu wa Methali 3:16, sawa? Akaweka heshima na nini? Na utajiri. Sawa? Akaweka heshima na nini? Na utajiri. Wale ambao mmewahi kwenda Ufaransa, wao ni keep right, ikimaanisha unaendeshea wapi? Kushoto. Maana ukisoma katika Methali 3:6, utajiri aliweka upande gani? Wa kushoto. Kwa hiyo Wafaransa mpaka sasa ni very strong economy kwa sababu waliamua kukaa wapi? Kushoto. Ndivyo tunavyosoma katika Methali ngapi? 3:16. Akaingua moyo wa mwanzo, ndipo pale akasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ni hatua ya kwanza kabisa ya uumbaji. Na tunasoma katika Ufunuo 20 mstari wa 6 kwamba kila majira ya Mungu alipokuwa anaumba ilikuwa inadumu kwa miaka mingapi? 1000. Na katika miaka ile tunaona ikitokea ishara ya kwanza mbinguni ikipinga jambo hilo. Ikatokea na ishara ya pili mbinguni nyoka ikipinga, ikatokea na ishara ya tatu mbinguni. Tunasoma katika Ufunuo 12:1 mpaka 9. Alipo, na tunajua utendaji waliyetuumba, akitamka kitu kinageuka jeshi. Ndio malaika walivyoumbwa. Ndio malaika walivyoumbwa. Kwa hiyo yule ishara ya kwanza akapinga, akavamia ule moyo uliowekewa kila kitu, akabadilisha. Alipobadilisha ile ni hila, ikageuka nyoka. Maana kilele cha nyoka ni nini? Ni hila. Kwa hiyo lile joka halikuumbwa, lilitokana na yule mvamizi aliyebadilisha kila kitu ambacho aliyetuumba aliweka ndani ya moyo wake wa mwanzo. Kwa hiyo aliyetuumba alipoona hivyo akaamua kuumba mlima wake unaitwa nini? Eden. Katika Ezekiel 28 hapa 13 mpaka 15, hatua ya ngapi? Ya pili. Akaweka madini, akaweka vitu vya thamani, akaweka sifa pale, akaweka na ibada. Lakini wale waliokuwa wameshavuruga ishara ya kwanza, ya pili na ya tatu, wakamvamia kerubi, wakamdanganya ili awe kama wao. Na yeye akakengeuka, akasema nitapandisha kiti changu mpaka kwenye mlima wa mkutano. Akasema, ndipo muumbaji akamwambia Mikael, tupa chini huyo. Akatupa chini. Mlima ule nao ukawa umefanyaje? Umeharibika. Uumbaji wa ngapi? Wa pili. Ndipo akaja mara ya ngapi? Ya tatu, katika bustani ya Eden. Mwanzo 2:7 mpaka 15. Hapo ni juu ya nchi sasa. Mara ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ndipo akamuumba Adam, akamweka pale, kuna mito, kuna madini, kuna bustani nzuri kabisa, utakwenda usome pale. Hiyo ni mara ngapi? Ya tatu. Lakini kwa kuwa kule juu kulishatokea shida na joka litupwa, akamdanganya nani? Adam, na yeye akatupwa nje. Kwenye bustani akabaki nani? Nyoka. Nani mwenye simu ya Apple? Hapa nimuonyeshe. Nani mwenye simu ya Apple? Nani? Nionyeshe, niwaonyeshe hata wanaonitazama. Good. Kuna alama gani hapa? Imetafunwa haijatafunwa? Maana yake waliokuwa wanakaa bustani ya Eden ni waliotafuna tunda. Mnaona? Cameraman, mulikeni vizuri waone huko kwenye runinga kwamba ili ukae bustani ya Eden ilikuwa lazima ufanye makosa. Uwe kama nyoka ndio ulikuwa unaruhusiwa kuwa tajiri. Unatafuna nini?
Bustani ya Eden ikawa imefanyaje? Imeharibika. Akaja hatua ya nne hapo, achia swala la Nuhu na Ibrahimu. Tunakuja hatua ya uumbaji ya nne iko kwa nani? Kwa Musa. Katika Kutoka 3:3 mpaka 10 alipoambiwa watoe wana wa Israeli kwenye utumwa wapeleke wapi? Kanaani. Lakini kwa kuwa kule nyuma mambo yalishaharibika, hata Musa pamoja na kufanywa Mungu mkubwa juu ya Farao, na yeye hakufanikiwa. Walimchosha sana wana wa Israeli katika kumlaumu, akachoka kutenda mema, akapiga mwamba mara ngapi? Mara mbili. Akaambiwa ni kule ila wewe hufiki. Hapo mambo yakawa yameharibika. Muumbaji akaja hatua ya tano ya Elia Mtishbi. Ukisoma pale, Mtishbi hakuambiwa baba yake na mama yake ni nani, hakuambiwa ukoo wake na kabila yake ni ipi, ili yumkini vinyamkera vya ukoo wake visimfuatilie au mizimu isimfuatilie. Lakini wale wale waliovuruga kule, ile ishara ya kwanza ikamfuata nani? Mtishbi, ikamkimbiza. Na yeye hatua ya ngapi hiyo? Ya tano. Katika Wafalme wa Kwanza ngapi? 17:1. Alikuja kushindwa katika Wafalme wa Kwanza 19:1 na kuendelea. Ndipo tunaona aliyetumba alipofika Malaki akaamua kunyamaza kimya kwa miaka mingapi? 400 bila kuongea na yoyote juu ya nchi. Akasema lakini ngoja niwahurumie. Tunaona mkutano Isaya akiuandika katika Isaya 6:8 akisema nimtume nani? Yesu akasema nitume mimi. Tunasoma katika Ufunuo 5:6 anamwambia mwanangu, angalia watakachokufanyia, watakuchinja kama kondoo. Akasema nitume mimi, niko tayari kukununulia hawa kwa damu yangu. Akasema haya, nenda. Bwana Yesu tulimuona akija kwa neno la kinywa cha nani? Malaika Gabriel, akaingia kwenye tumbo la nani? La Mariamu. Gabriel akasema huyu mtoto ukimzaa umuita nani? Yesu. Kweli katika Luka 2:21 alipozaliwa siku ya 8 wakamwita nani? Yesu. Ilipofika miaka 30 akaanza kazi. Wazee wa mji wakasema yule ni mrithi na tumuue tutwae urithi wake. Tunasoma katika Mathayo 21:37 mpaka 39. Kweli wakamuulia nje ya shamba. Katika Efeso 1:21 na 23 tunaona baba yake alikuwa ameweka kila kitu unachokiona chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Vyote wakabeba wakaweka kwenye viroba. Ndio maana wanafunzi walimuuliza Yesu, Bwana Yesu tuambie, mbona waandishi, na leo wapo wengi, wanasema Elia atakuja kwanza, wanamaanisha nini? Akawaambia, wanangu, ni kweli lazima aje atengeneze yote hapa mnaponiona. Ila hakusema hivyo, ilibidi alinde imani. Hapo mnaponiona walisha nikomba, ila kwa ajili ya kulinda imani hiyo alinyamaza. Wakamuuliza tena katika Marko 10:9, mbona bado waandishi wanasema Elia lazima aje kwanza? Akasema, wanangu, ni kweli lazima aje arejeshe yote, maana walininyang'anya nilivyokuja navyo hao walioniua msalabani. Heri heri, maana hata baba akitaka kulia anakimbiaga chumbani kwanza watoto wasione kama amelia. Kwa hiyo na yeye ilibidi alinde nini? Imani. Heri. Kwa hiyo Yesu ni uumbaji kwa mara ngapi? Ya sita. Katika Matendo ya Mitume 10:38 tunasoma alikuwa ametumwa aje awasaidie walioonewa na Ibilisi. Ni kweli kabisa Elia alikuja kutokea wapi? Tanzania. Maana Wayahudi katika Yohana 9:27 mpaka 28 walipoona yule kipofu ameponywa na Yesu, walikuja juu wakasema tunafanyaje kama anaanza kutenda miujiza huyu? Wakamwambia hebu tuambie alivyokuponya. Akawaambia, akasema yeah, mbona mnaniuliza na nyinyi ni wanafunzi wake? Walikuja juu wakasema yeah, hatumtambua tokako, hatumjua tokako, sisi tunamjua Musa. Akachukia akasema kama mmenikataa basi na nyie ufalme utaondolewa kwenu, utapelekwa kwenye taifa lingine linalolizalia matunda. Ila Huo hakulitamka ili kulilinda, maana wangelinyonga kabla ya majira yake. Heri wangelifanya hilo taifa kama walivyomfanya Yusufu, walipojua ni bwana ndoto wakamtumbukiza kwenye nini? Kwenye shimo. Heri. Kwa hiyo basi ilibidi sauti iliyofuata, uumbaji uliofuata usitokee tena Israeli, utokee taifa lingine. Na tunasoma hayo katika Wakorinto wa kwanza 15. Nasikitika tu watumishi hawafundishi haya, sijui kwa nini, ila kuanzia leo watafundisha. Muwasamehe jamani, eh? Hata wao vyuoni hawakufundishwa. Na waona wanatheolojia wanacheka hapo, wanasema ni kweli wako hapo. Wafalme wa kwanza, no, Wakorinto wa kwanza 15. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia upo. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Kwa hiyo Adamu wa mwisho alitokea Tanzania, anaitwa roho yenye kuhuisha. Sasa mara nyingi nikikutana watu wa Kilimanjaro ambao wanamfahamu, wanasema jamani, yule tulifanya naye kazi. Hata Damoja huyo hapa alikuwa bosi wake. Huyo hapo Damoja, simama wakuone bwana. Huyo alikuwa bosi wake, ila baadaye akaamini. Ila wengine wamekataa kuamini kwamba jamani, sasa alikuwa Mchaga tu kutoka Kilimanjaro. Nasema hivi, yule hakuwa Mchaga tena. Baada ya kuipokea sauti ya ngapi? Ya sita, iliyoleta uumbaji kwa mara ya ngapi? Ya saba. Mpya kabisa. Sawa? Huwa anasema hivi, chupa hii nikiweka maji ni chupa ya nini? Ya maji. Nikiweka juice inaitwa chupa ya juice. Ukiweka petrol inaitwa chupa ya petrol. Ukiweka maziwa inaitwa chupa ya maziwa. Kwa hiyo yule hakuwa Mchaga tena. Alikuwa Adamu wangapi? Wa pili, aliyeleta roho ya kuisha. Ila kwa kuwa alikuwa na mwili, ingawa ni mwili wa mbinguni, basi hapo ndio tu ilikuwa issue. Maana hapo mbele anasema na yeye alikuja na mwili wa wapi? Wa mbinguni. Ikishaitwa mwili, hapo ndio kuna shida. Kwa hiyo uumbaji kwa mara ya saba ulitokea wapi? Tanzania. Ndipo kwa mujibu wa Isaya 33:6 akatokea mwingine anaitwa miaka 1000. Na yeye alipokea sauti kule kule Kigoma alipoipokelea nani? Adamu wa pili. Huyu miaka 1000 kwa mujibu wa Isaya 33:6 alitakiwa alete wokovu tele, majira imara, na kumcha chanzo au kumcha Bwana aliyekuwepo kabla ya wote. Sasa shida iliyokuwa inajitokeza ni ile iliyotokea kuanzia mara ya kwanza. Watu walikuwa wanavamiwa. Kilichomsaidia miaka 1000, yeye alimpisha aliyeumba kila kitu ndiye aongoze. Akakataa nini? Sifa. Angesubutu kusema Mungu wa miaka 1000, na yeye alikuwa amekwenda na maji. Angesubutu kusema madhabahu ya miaka 1000, na yeye alikuwa ameenda na maji. Sasa yeye alisaidiwa tu na huo upendeleo wa kumpisha aliyekuwepo kabla. Ndipo sasa baada ya mambo kuwa mazito ikabidi aje nani? Mungu Baba. Kwa hiyo umeshaona Yesu nafasi yake ni uumbaji kwa mara ngapi? Ya sita. Baada ya Yesu alikuja Elia, akaja miaka 1000, akaja Mungu Baba, na sasa yuko chanzo halisi mwenyewe. Kwa hiyo hilo tatizo la kusema hatumpendi Yesu sio kweli, ila tu tumepata upendeleo wa kujua majira na nyakati sahihi. Sema majira na nyakati sahihi, ndio upendeleo tu tuliopewa. Lakini kwamba hatumpendi Yesu, tunampenda zaidi ya wote. Maana kilichokuwa kinasababisha wengi wasijivunie sauti iliyoshukia Tanzania, walidhani walioipokea sauti hawampendi nani? Yesu. Kumbe wanampenda. Na baada ya Yesu alikuja nani? Adamu wa pili. Akaja miaka 1000. Akaja Mungu Baba, jina jipya kwa mujibu. Ngoja nikusomee.
Ufunuo ngapi? 3:12. Ufunuo ngapi? 3:12. Ni kweli kabisa, jina lipitalo majina yote tuliopewa wanadamu wote kuokolewa kwalo. Petro aliandika ni la nani? Ni la Yesu. Ila kitabu pia kiliandika lipo jina jipya. Sasa kuna mistari mingine wanaisoma, mingine hawaisomi. Hapo ndio kuna shida. Sasa sisi tunasoma yote. Ufunuo 3:12. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina lenyewe na jina langu mwenyewe lile jipya. Hili hapa. Angalia hilo jina jipya lilikuja kufanya nini? Wakorintho wa kwanza 15:24 mpaka jina jipya lilikuja kufanya nini? Angalia. Jina jipya lilikuja kufanya haya hapa katika Wakorintho wa kwanza 15:24 mpaka 28. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba. Kitabu chako wewe kimeandikwaje? Semeni mwingine, naomba mwingine asije akasema huyu anajipalilia. Mwingine asimame asome. Haraka. Haraka. Soma vizuri haraka na mic. Wote wasikie. Wakorintho wa kwanza 15:24.
Wakorintho wa kwanza 15:24. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atabatilisha utawala wote na mamlaka na nguvu, maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa atavitiisha vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini atasema vyote vimetiishwa, ni dhahiri kuwa yeye aliyemtiisha vyote hayumo. Basi vitu vyote atatiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake.
Ndipo mwana naye atafanyaje? Hatatishwa. Mwana huyo ni nani? Ni baba yake. Umeandika wewe hapa. Sasa ukitekeleza ni kosa. Kwa hiyo basi baada ya Yesu kuna hatua ngapi? 1, 2, 3, 4. Ndio tuko hapo. Yesu mwenyewe alisema hivi katika Mathayo 26:29. Mathayo. Kwa hiyo nyie mliokuwa mnakataa kujivunia sauti hii, mjivunie sasa. Si mmepata jibu? Mathayo 26:29. Angalia alichosema. Mathayo 26:29. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Alisema damu yenyewe mpya hii hapa, damu safi nyeupe. Alisema Bwana Yesu. Kwa hiyo sisi tunampenda maana tunatekeleza alichosema. Mbona wengine mnadau? Nasema tunampenda maana tunatekeleza alichosema. Tena ngoja niinywe kabisa ili ujue nampenda.
Kwa hiyo kama ulikuwa unaogopa kujivunia ujio wa aliyetuumba kupitia Tanzania, ukifikiri tunamchukia Yesu, hatumchukii, tunampenda kuliko. Kwa yeye atakayejibariki duniani atajibariki kwa Mungu wa kweli, naye atakaye hapa duniani aape kwa Mungu wa kweli, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa. Atakaye hapa aape kwa Mungu wa kweli, atakaye abudu aabudu kwa Mungu wa kweli. Taabu na mateso vyote tulivyovipitia vimefanyaje? Vimesahauliwa. Sawa? Inakuingia. Kwa hiyo sasa hapa, kwa kuwa taabu za kwanza zimesahauliwa, nataka tufute ishara ya mateso kwako, ishara ya mauti kwako, ishara ya kifo kwako, ishara ya kilio tunafuta, ishara ya maombolezo tunafuta. Sawa? Hata ile kumbukumbu ya mateso kwako tunafanyaje? Tunaifuta. Kwenye macho, kwenye akili, kwenye ubongo, kwenye damu, tunafanyaje? Tunaifuta. Hata madhabahu ya mateso na kilio na misiba katika maisha yako na familia yako tunafanyaje? Tunafuta. Halafu tutainua maisha ya kula ulojolojo. Tunainua maisha gani? Kula ulojolojo. Hiyo ndio Isaya 25 ule mstari wa 6 na wa 10, ambaye anasema huyu ndiye yule Mungu wa kweli tuliyemngojea na tufurahie nini? Wokovu wake. Sasa nainua sura halisi ya Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa, atufutie ishara tulizokuwa tumebeba za nini? Za mateso na vilio na maombolezo. Unakuta mtu barabarani ameshika kichwa, mikono yote ameweka kichwani, mwingine ameshika tama, mwingine anaongea peke yake. Kumbe ni ishara ya nini? Ya mateso. Hayo leo yanafanyaje? Yanafutika. Heri. Haya, tunashukuru pamoja tena. Sema mimi uhalisia wa haki ambaye nimeandikwa katika Petro wa pili ule mlango wa 3 ule mstari wa 13, nikiwa na majeshi ya aliyeumba vyote wote na yote, nafuta ishara ya mateso katika maisha yangu, nafuta ishara ya mauti, ya kifo, ya kufukiwa, ya kilio, ya maombolezo katika maisha yangu, nafuta ile ishara ya kumbukumbu ya mambo mabaya kwenye akili yangu, ubongo wangu, macho yangu, damu yangu, kuanzia utosini mpaka unyayo, ile madhabahu ya shida, ya vilio, ya maombolezo kwenye familia naifuta kwa damu safi nyeupe. Kuanzia sasa hivi nimefuta kabisa ile tabia ya kukumbuka waliowahi kuniudhi, waliowahi kuniliza, naifuta katika maisha yangu. Kuanzia sasa hivi ninainua maisha ya ulojolojo. Kuanzia sasa hivi fedheha na aibu ambavyo nilikuwa nimebebeshwa, kuzomewa kila wakati, vimefutika. Kuanzia sasa nainua sura halisi ya kanisa la kweli, nainua sura halisi ya Mungu wa kweli anayepaswa kuabudiwa juu ya nchi. Kuanzia sasa hivi anayeapa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, aape kwa Mungu wa kweli aliyekuja juu ya nchi kututoa kwenye mateso na taabu. Nainua upendo usiobagua, nainua utawala wa amani, nainua ibada ni uzalishaji. Kuanzia sasa hivi ndani ya kufumba na kufumbua kila alama niliyokuwa nayo ya mateso, ile sura ya kilio na maombolezo na kushika tama, nimeifuta katika maisha yangu.
Baki kipengele kimoja cha kumwinua rais na taifa, halafu nitakuletea ujumbe wa leo. Heri, una furaha? Mimi nina enjoy, sijui wewe. Nasoma Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya nini? Ya amani na utulivu, katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubarika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kuijua kweli. Kwa hiyo basi, kabla ya somo la leo, kitabu kimesema tufanyeje? Mbona mnaongea kwa upole jamani? Tuinue walioko wapi? Kwenye madaraka. Tuishi maisha ya amani na nini? Na utulivu. Ukiona vurugu, ina maana wewe hujaomba. Na huruhusiwi kulalamika wala kunungunika, kwa kuwa ni wewe ambaye hujafanyaje. Maana kitabu kinasema katika Efeso 3:10, ili sasa kwa njia ya kanisa, kwa barabara ya kanisa, hekima ya Mungu wa kweli ijulikane kwa falme na nini na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Maana hizo falme na mamlaka ndio zinaleta ukimwi, ndio zinaleta Ebola, ndio zinaleta kimbunga, ndio zinaleta tsunami, ndio zinaleta maandamano, ndio zinaleta kunyoshana vidole. Falme na nini na mamlaka. Sawa? Sasa leo tunazifuta hizo falme na mamlaka zinazosababisha tunyoshane vidole. Tunafanyaje? Tunazifuta hizo falme na mamlaka zinazosababisha tulaumiane badala ya kuinuana. Tunafanyaje? Tunazifuta hizo falme na mamlaka zinazosababisha tushikiane bunduki. Leo tunafanyaje? Tunazifuta hizo falme na mamlaka zinazosababisha ndugu na ndugu wainukiane. Tunafanyaje? Tunazifuta. Maana kitabu kimetupa mamlaka hiyo. Una furaha? Mimi zaidi kwa kweli. Nataka kwanza ushukuru kupewa kibali cha kumuinua kiongozi wako na taifa lako. Unajua utakapokwenda Kariakoo wakakuuliza taifa lako umelifanyia nini, utajibuje? Naliombea. Nikuulize tena, taifa lako unalifanyia nini? Rais wako unamfanyia nini? Haya, shukuru sasa. Baba, nakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua kwa haya mazuri unayotutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo unaendelea kututendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, kwa kuwa ni wewe uliyetupa kibali hiki, hakuna kama wewe. Ninakubariki mno, ninakutukuza kwa nafasi hii, kwa damu safi nyeupe imekuwa. Sasa tunapanda tena flight kuleta mikoa yote hapa. Sasa hivi tutaitaja. Haya, sema mimi uhalisia wa haki niliandikwa katika Petro wa pili ule mlango wa 3 ule mstari wa 13. Tunaleta Dar es Salaam yote mahali hapa, tunaleta Pwani yote mahali hapa, tunaleta Tanga, Kilimanjaro mahali hapa, tunaleta Arusha, Manyara, Mara mahali hapa, tunaleta Mwanza, Simiyu na Shinyanga mahali hapa, tunaleta Shinyanga mahali hapa na Singida, Kagera na Geita tunawaleta mahali hapa, Kigoma, Tabora, Dodoma, Morogoro, wote tunawaleta mahali hapa. Iringa, Njombe, Katavi, Sumbawanga, Songwe na Mbeya tunawaleta mahali hapa. Ruvuma, Mtwara, Lindi tunawaleta mahali hapa. Mikoa yote ya Unguja na Pemba tunaileta mahali hapa. Mipaka yote ya taifa hili tunaileta mahali hapa. Watanzania wote tunawaleta mahali hapa. Makabila yote tunawaleta mahali hapa kwa upendo wote kwa pamoja, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Timotheo wa kwanza ule mlango wa pili ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunamwinua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuanzia sasa, yeye na familia yake tunamtenga na mashimo ambayo wanamwekea barabarani, tunamtenga na magogo ambayo wamemwekea barabarani, tunamtenga na mishale na mikuki ambayo wanamwelekezea kuanzia sasa hivi. Makamu wake wa Rais Philip Mpango na familia yake, na yeye tunamtenga na mishale na mikuki na maneno mabaya ambayo yanaelekea kwake. Hata Majaliwa waziri mkuu tunamwinua na yeye tunamtenga na maneno mabaya, tunamtenga na mashimo aliyochimbiwa barabarani. Baraza lote la mawaziri kuanzia sasa tunawatenga na mashimo ambayo wamewawekea barabarani, tunawatenga na magogo ambayo wamewawekea barabarani. Wakuu wa mikoa, wa wilaya, wa tarafa, wa kata, wa vijiji, vitongoji, nao tunawatenga na mabaya waliowekewa barabarani, tunawatenga na mikuki na mishale ambayo wameelekezewa. Hata makatibu wakuu na manaibu mawaziri na wakurugenzi wote, pamoja na jeshi la wananchi na polisi, pamoja na usalama wa taifa na zimamoto kuanzia sasa hivi, na hata askari kanzu wote kuanzia sasa hivi, na JKT wote tunawatenga na kila aina ya mishale na mashimo ambao wamewekewa barabarani. Hata bunge na muhimili wa mahakama na wao tunawatenga na mashimo pamoja na magogo ambayo wanawawekea barabarani. Taifa zima tunalitenga na mishale, tunalitenga na wivu ya wabaya wanaolichukia. Kuanzia sasa hivi tunalihamishia taifa baba kwenye uwanja wa utawala wa amani kwa damu safi nyeupe imekuwa. Sasa waimbaji, naomba wimbo mzuri niwaletee somo la leo. Naomba kwanza tushukuru wakati waimbaji wanakaa vizuri. Tushukuru kwa ajili haya ambayo tumeshirikishwa. Baba, nakupenda mno na stahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Hakuna kama wewe, ubarikiwe Baba, uhimidiwe, usujudiwe. Ni wewe uliyeshukuru, ni wewe uliyeomba, ni wewe uliyetutenga na mabaya, ni wewe uliyeinua taifa. Tunakushangilia kwa hayo uliyoyatenda, kwa damu safi nyeupe imekuwa. Waimbaji, fanyeni haraka. Somo la leo, wakati waimbaji wanajiandaa, linaitwa kwa nini tujivunie kuwa chanzo cha baraka. Kwa nini tujivunie kuwa chanzo cha baraka kwa mataifa mengine? Kwa nini tujivunie kuwa chanzo cha nini? Cha baraka kwa mataifa mengine. Waimbaji, karibuni.
Oh, ni gharama kubwa umeilipa kwa ajili yangu kunifikisha hapa ulipo.
Umenipendelea kuliko wote. Oh,
Ni gharama kubwa umeilipa kwa ajili yangu, unifikisha hapa ulipo, umenipendelea kuliko wote.
oh,
Ni gharama kubwa umeilipa kwa ajili yangu, kunifikisha hapa ulipo, umenipendelea kuliko wote.
kwa mahali ulipotutoa na mahali ulipotufikisha, kama sio wewe tusingefika hapa. Nina mengi ya kukushukuru kwa toba ya msamaha wa bure, umenipendelea kuliko wote. Haikuwa rahisi kufika leo, oh, kama si wewe tusingefika hapa. Ninayo mengi ya kukushukuru kwa wokovu wa enzi ya moyo, umenipendelea kuliko wote. Oh,
Ni gharama kubwa umeilipa kwa ajili yangu,
unifikisha,
kunifikisha hapa ulipo,
Sema mimi uhalisia wa haki ambaye nipo kwenye ibada hii na wale wote ambao tuliwaleta mahali hapa kutoka sehemu mbalimbali ambazo kamera hizi zinaonekana, tuko tayari kusikiliza yale ambayo yanasababisha tujivunie kuwa chanzo cha baraka. Tumeomba haya kupitia damu safi nyeupe iliyoandikwa katika Mathayo 26 ule mstari wa 29. Imekwisha kuwa. Naomba uketi. Heri, ninayo furaha kupata kibali cha kusimama mbele yako. Ni upendeleo mimi kusimama mbele yako, na ni upendeleo pia wewe kukaa mbele zangu. Ninawakaribisha mlioko hapa na mnaonitazama kwenye runinga, tujifunze kwa pamoja kwa nini tujivunie kuwa chanzo cha baraka kwa wengine. Kwa mujibu wa kitabu hiki ambaye ameandikwa waziwazi kwamba ni chanzo cha baraka ni Ibrahimu na uzao wake, kama tunavyosoma katika Mwanzo 12:1 mpaka 3 nitasoma, na Mwanzo 17:1 mpaka 7 nitasoma. Nasoma kwanza Mwanzo 12:1 mpaka 3. Bwana akamwambia Abraham, alikuwa bado anaitwa Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wanaokubariki, naye anayekulaani ninafanyaje? Nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa hiyo aliyetamkwa wa kwanza kwenye kitabu hiki kwamba atakuwa baraka kwa wengine alikuwa nani? Ibrahim, ikimaanisha na uzao wake. Angalia katika Mwanzo 17 iliandikwaje. Abraham alikuwa bado anaitwa Abraham, jina lake lilikuwa halijabadilika. Alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya mengi, Nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini utaitwa nani? Ibrahim. Ilibidi jina lake libadilishwe kwa sauti ili aweze kubeba hatima mpya, maana jina lako linabeba nini? Hatima. Alikuja askofu mmoja hapa ambaye najua maana ya jina lake na yeye analijua na najua ananisikiliza saizi. Nikamwambia, bwana, badilisha jina lako. Hilo jina lako nikilitamka kwa Kiswahili halifai hata usimame mbele ya wengine. Kwa hiyo ukiona yeyote hapa amebadilisha jina ni kutokana na hatima mpya. Naendelea. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.